Asante. Na usiku wa leo tutajadili neno kidogo. Kama kuna mtu anaandika, kichwa cha somo kitakuwa ni waabudu na waabuduo halisi. Tutajadili vitu hivi vya namna hiyo kwamba waabudu na waabuduo halisi. Wakati mwingine unaweza ukasikiza kama ni maneno yanayofanana, lakini ni maneno mawili tofauti, kwa sababu tutayaangalia kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia kwenye ule mstari wa 20. Tutaanza kusoma maandiko hayo. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Ukisoma maandiko haya yanamuonesha mwanamke mmoja Msamaria, ambaye huyo mwanamke alikuwa akizungumza na Bwana Yesu Kristo, akidai kwamba wao walikuwa wanaabudu katika mlima fulani na walikuwa wanaambiwa kwamba Yerusalemu ni mahali panapopaswa kuabudu. Sasa nini kinachotokea? Majibu ya Yesu Kristo yanakuwa tofauti na ya huyu mama. Yesu anamwambia, nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na hao ndio watu anaowatafuta wamwabudu. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu anatafuta watu ambao hawamwabudu kwa sababu wameambiwa wanatakiwa waabudu Yerusalemu. Anatafuta watu ambao wanatakiwa wamwabudu katika roho kutoka ndani, sio kwenda kumwabudu katika mlima fulani. Sasa nini ambacho tunaenda kujadili? Tuangalie kidogo tunapozungumzia waabudu halisi na watu na waabudu ni watu wa namna gani. Tunapozungumzia waabudu halisi, tunazungumzia watu ambao wanaabudu kitu wanachokijua. Tunapozungumzia waabudu tu ambao sio waabudu halisi, ni watu ambao wao wanamwabudu Mungu si katika uhalisia. Wanamwabudu Mungu lakini si katika njia halisi. Wanamwabudu Mungu kwa kupapasa papasa. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba wanaabudu Mungu katika njia ambazo hawazielewi, hawajui mwanzo, mwisho wala katikati. Sasa kwa sababu Biblia imebeba kila kitu, tutaenda kuangalia hao watu ni wa namna gani. Biblia imeweza kuonesha waabudu halisi na imeweza kuonesha watu ambao hawakuwa waabudu halisi. Lakini raha ambayo naipata zaidi ni kwamba wale watu waliokuwa waabudu, Yesu Kristo alionyesha namna gani walifanyika kuwa waabudu halisi. Nia yangu kubwa ni kwamba endapo utajikuta katika kundi la waabudu, uhami kama itawezekana uwe mwabudu halisi, kwa sababu waabudu halisi au kuhitaji kuhama nchi au kuhitaji kuhama mji au kuhitaji kufanya kitu chochote, bali ni ndani ya moyo. Tutaanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 22. Sikiliza maneno haya yaliyoko hapa, mstari wa 22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Na basi mimi nawahubirini habari za yeye ambaye nyinyi mnamwabudu bila kumjua. Wakati Mtume Paulo anahubiri katika mji wa Athene, anakutana na watu ambao wanasema madhabahu yao imeandikwa kwamba wao wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Kiuhalisia ni kwamba wale watu walikuwa wanaabudu, lakini hawakuwa waabudu halisi. Sasa Mtume Paulo anataka kuwabadilisha wawe waabudu halisi. Kubadilishwa kuwa mwabudu halisi hahitaji kutumia nguvu nyingi. Ni habari za kukuelekeza juu ya Mungu huyu ambaye yamkini unamwabudu bila kumjua au unamwabudu katika hali ambazo sio sahihi. Sasa nini alichokifanya Mtume Paulo? Mtume Paulo anawaambia kwenye mstari wa 30 anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakao wahukumu wa ulimwengu kwa haki, kwa yule aliyemchagua, na amewapa watu wote uthabiti kwa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Sasa maajabu yako wapi? Wakati Mtume Paulo anawaambia watu hawa na nia ya kuwageuza wawe waabudu halisi, unaambiwa watu waliposikia, mstari wa 30 anasema, basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, Wengine wakasema tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Watu wachache tu walikubali kubadilika kwa waabudu halisi. Alichokuwa anataka kukifanya Mtume Paulo akikuwa kuwabadilisha watu wa Athene waache kuabudu Mungu wao, lakini alitaka awajulishe kwamba huyu Mungu ambaye wanamwabudu ni Mungu wa namna gani. Lakini alipojaribu kuwabadilisha, unaambia kuna watu wengine walidhihaki. Sasa ndugu yangu, kuwa mwabudu halisi sio kuwa na sehemu fulani unaabudu. Kuwa mwabudu halisi sio kuwa na kitu fulani ambacho unakitegemea. Kuwa mwabudu halisi hakutegemei na vitu fulani ambavyo unafanya. Hapana. Kuwa mwabudu halisi ni kumwabudu Mungu katika ukweli na katika roho, kwa sababu Mungu ni roho. Ni kumwabudu Mungu ukiwa unamjua. Ndio maana Yesu alimwambia, nyinyi mnaabudu msichokijua. Nitaenda haraka kidogo kwa sababu ya muda na vipindi vinavyokuja utaweza kunielewa vizuri vipindi vinavyokuja. Sasa wakati tunaangalia hawa walijaribu kugeuza watu wa Athene, walijaribu kugeuza kwa waabudu halisi kutoka kuabudu kitu ambacho hawakielewi, kutoka kuabudu katika namna wasioielewa, walete katika namna ambayo inaeleweka. Lakini tunaona hawa watu hawakukubali. Lakini si hivyo tu, kuna mtu mwingine ambaye tutamuona hapa. Yeye alipotaka kubadilishwa kuwa mwabudu halisi alikuwa tayari. Msikilize huyu mtu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Sikiliza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simon aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda. Kitu kikubwa ambacho kinanishangazaga katika eneo hili ni kwamba huyu Kornelio alikuwa anaitwa ni mtu mcha Mungu. Kornelio alikuwa anatoa sadaka nyingi sana. Kornelio alikuwa anaomba sana. Kwa maana nyingine ni kwamba alikuwa anaabudu sana. Lakini Kornelio hakuwa mwabudu halisi. Narudia kusema haya maneno. Uabudu halisi sio kutoa sadaka sana. Uabudu halisi sio kuhudhuria ibada sana. Uabudu halisi sio kuomba sana. Uabudu halisi sio kutenda mambo fulani sana sana. Kwa sababu wakati mwingine mnaweza mkawa mnaabudu mkamwona mtu fulani anafanya vitu fulani kwa sana, mkasema sasa kanisani tuna mtu mmoja ni mwabudu halisi. La hasha. Huyu mtu alikuwa anafanya hayo mambo yote na alikuwa anamwabudu Mungu. Ukweli alikuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni. Kama hutaki kuamini utaamini, kwa sababu Mungu aliamua kufanya mission kumtuma malaika aje kumwambia kwamba maombi yako tumeyapata na sadaka zako tumezipata na kila kitu unachokifanya tumekiona. Lakini kuna mtu anaitwa Petro, nenda kamuite. Nenda kamuite, huyo ndiye atakaye kuambia mambo yanayokupasa kufanya. Alichokuwa anahitaji Mungu ni kumfanya Kornelio awe mwabudu halisi, kwa sababu Baba anatafuta waabudu halisi watakaoabudu katika roho na kweli. Kwa maana nyingine ni kwamba Kornelio alikuwa anamwabudu Mungu bila kujua Mungu anayemwabudu. Kornelio alikuwa anatoa sadaka lakini bila kujua Mungu anayemtolea. Kornelio alikuwa anaomba lakini bila kujua ni namna gani anatakiwa aombe na anatakiwa afanye nini. Sasa sikiliza kitu ambacho alikuja kufanya Petro, ambacho ndicho kitu kilikuja kumfanya Kornelio awe mwabudu wa kweli. Sitasoma maneno mengi sana. Nisikilize. Baada ya Petro kufika tu kwa Kornelio, akupoteza muda mwingi sana kuongea maneno mengi. Mstari wa 33 sura ya 10 mpaka 43 tunamwona Petro akimshuhudia Kornelio habari za Yesu Kristo aliyesulubiwa, habari za Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, habari za Yesu Kristo aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Wakati Petro anazungumza yale maneno, Mungu mwenyewe alikusudia kumfanya Kornelio awe mwabudu halisi. Nasoma kuanzia mstari wa 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwamba mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji au wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa katika siku kadha wa kadha. Nisikilize, kilichomfanya Petro Alichokifanya Petro kumfanya Kornelio awe mwabudu halisi na alichokuwa anakosa Kornelio kilikuwa ni mambo mawili makuu. Wakati Petro anawasimulia wale watu nyumba nzima habari za Yesu Kristo, wale watu wote walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli kama hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukuthibitishia kwamba unachokiabudu ni halisi. Na kweli ni neno la Mungu, kweli ni Yesu Kristo. Kwa ili mtu aweze kumwabudu Mungu awe mwabudu halisi, lazima awe na nguvu ya Roho Mtakatifu na ni lazima apitie Yesu Kristo ambaye ndiye kweli. Wakati Petro anazungumza yale maneno kwa yule mtu aliyekuwa anatoa sadaka sana, kwa yule mtu aliyekuwa anaomba sana, kwa yule mtu aliyekuwa anafanya mambo mengi ya kushangaza, Biblia inasema kwamba alikuwa mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa anakosa vitu vya kumfanya mwabudu halisi. Hivyo vitu ilikuwa ni Roho Mtakatifu na ubatizo. Baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Petro anasema, ni nani awezaye kuzuia maji haya wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu kama sisi. Akaamuru wale watu wabatizwe. Kwa maana ni kwamba dakika ile ile baada ya Kornelio na ndugu zake kujazwa Roho Mtakatifu na kubatizwa, walikuwa waabudu halisi, wala sio waabudu tena. Najua unaweza ukawa unaabudu, lakini unahitaji pia kuwa mwabudu halisi. Sasa tusipoteze muda mwingi kumjadili Kornelio ili nimalizie mwishoni nikwambie unawezaje kukamilisha kila kitu. Matendo ya Mitume sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 26. Sura ya 8 mstari wa 26. Kuna mtu mwingine hapa ambaye utakutana naye. Anasema sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26. Matendo ya Mitume 8:26 mpaka 31. Nianzie mstari wa 27. Naye akaondoka akaenda mara akamuona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Huyu mtu tunayemwangalia huyu mtu alikuwa towashi, na maandiko yanasema alikuwa anatoka Yerusalemu kuabudu. Nisikize kwa makini. Huyu mtu ambaye alienda kuzungumza na Filipo alikuwa ni towashi, mtu mkubwa sana, alikuwa anafikiri kama governor, amewekwa chini ya malikia. Vitu vyote alikuwa anamiliki yeye, na alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu. Ni umbali mrefu sana. Lakini wakati anaenda, Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, nenda kwa huyo mtu kazungumze pamoja na yeye. Sawa, sasa wakati wanaenda, mstari wa 35 anasema Filipo akafunua kinywa chake, naye akaanza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakienda njiani wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachozuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Mambo makubwa ambayo nataka uchukue hapo. Nimekwambia naenda haraka, lakini naamini kila ambacho unastahili utakipata kwa siku ya kwanza leo. Huyu baba alikuwa anatoka kuabudu Yerusalemu, lakini alikuwa anaabudu kitu asichokijua. Kwa maana alikuwa anaabudu akiwa nje ya majira. Alikuwa anaabudu tofauti na neno la Mungu. Kwa hiyo uabudu halisi sio umbali unaotembea kufuata ibada. Wakati mwingine unaweza ukaona mtu kanisani anatoka mbali sana. Sasa anavyotoka mbali sana unadiriki kumuita mwabudu halisi kwa sababu anatoka mbali sana kufuata kanisa. Huyu alikuwa anatoka Kush, anaenda kuabudu Yerusalemu, anapanda gari kwa sababu ni mkubwa. Lakini huyu jamaa hakuwa mwabudu halisi. Wakati anakutana na Filipo ndipo alikuja kufanywa mwabudu halisi.
Alifanywaje mwabudu halisi? Wakati Filipo anamkuta yule jamaa anasoma kitabu cha nabii Isaya, Filipo alianzia pale pale kumhubiri habari za Yesu Kristo aliyesulubiwa, Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani kumwaga damu yake kwa ajili ya kununua watu, kuwafanya wakamilike katika kuabudu. Yesu Kristo ambaye alifufuka siku ya tatu. Wakati anamhubiria zile habari, yule towashi akawa ameziamini. Baada ya kuziamini, naweza niseme kidogo kuhusu Kushi. Kushi ni Ethiopia ya sasa. Walikuwa anatoka Ethiopia anaenda kuabudu Yerusalemu, ni umbali mrefu sana. Sasa Filipo alipokutana naye akamwomba pande kwenye ile gari, akamhubiria habari njema za Yesu. Biblia inasema kwamba wakawa wakienda njiani, alipokuwa akiendelea kusikiza yale maneno, habari ya toba, habari ya kumwamini Yesu na kuabudu kupitia Yesu Kristo na kujazwa nguvu za Roho, ndipo amwabudu Mungu, aachane na mambo ya kuhangaika na Yerusalemu, aachane na mambo ya kuhangaika na mlima fulani. Yule towashi yale maneno yakamjaa, akawa tayari kubadilika. Tofauti kabisa na watu wa Athene. Watu wa Athene walipoambiwa wanatakiwa wamwabudu Mungu katika hali fulani ili wawe waabudu halisi, hawakukubali. Huyu jamaa na cheo chake na heshima zake alikubali. Alipofika wakati anatembea sehemu fulani, akakuta maji, akamwambia Filipo, maji yale pale, nini kinachozuia mimi nisibatizwe? Filipo alimwambia neno moja, ukiamini kwa moyo wako wote kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ukaamini kazi kamili ya Yesu Kristo, inawezekana. Akasema simamisha gari. Gari likasimama, yule jamaa akabatizwa, na Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka juu yake akajaa ndani ya yule jamaa, alafu akamnyakua Filipo akaondoka na yeye. Wakati mwingine unaweza ukawa hujanielewa, lakini utanielewa. Ndugu yangu nisikilize. Kila mmoja anamwabudu Mungu, lakini Mungu anatafuta waabudu halisi. Narudia kusema hili neno. Kila mmoja anamwabudu Mungu. Tena yamkini ni Mungu wa mbinguni, Mungu yule yule aliyeziumba mbingu na nchi, lakini Mungu anatafuta waabudu halisi. Watu walianza kumwabudu Mungu toka Mungu awepo, toka ulimwengu uwepo, lakini anawatafuta watu watakaoabudu wakiwa wanamuona. Nisikilize, unapokuwa mwabudu halisi mwenye nguvu za Mungu na unamwabudu Kristo unayemjua, unamwabudu Kristo neno aliyefanya kila kitu, huwezi kuwa ni mtu wa kutikiswa tikiswa hata siku moja. Kwani Mungu anatafuta waabudu halisi? Anatafuta watu ambao hawawezi kuyumbishwa na namna yoyote ile, watu ambao wamestiki kwenye ukweli, watu ambao wanamuelewa Mungu anayemwabudu, watu ambao sijui niwafananishe na nani? Hebu niwafananishe na Stefano. Ndugu yangu Stefano, na ngoja nianze na Stefano. Stefano alikuwa ni Myahudi tu wa kawaida na alikuwa anaabudu, lakini baada ya kufanya mwabudu halisi akajaa zile nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, Stefano hakuwa tena mtu wa kawaida. Stefano hakuwa mtu wa kawaida. Ukiwa mwabudu halisi utajigundua kabisa kwamba kuna tofauti kati ya leo ulipokuwa mwabudu halisi na pale ulipokuwa unaabudu tu. Ndio maana leo nakwambia kwamba kuna tofauti kati ya mwabudu na mwabudu halisi. Stefano huyo ambaye alibadilishwa na kuwa mwabudu halisi alikuwa anapigwa mawe. Anasema tazama mbingu zinafunguka. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54, unaweza ukasoma hayo maneno. Anasema tazama mbingu zinafunguka na muona Yesu Kristo mkono wa kuume. Wanamkamata, wanampiga mawe. Lakini ni mwabudu halisi ambaye ana rangi moja. Ana rangi moja, ana mwelekeo mmoja, anamwamini huyo mmoja. Kwa anatembea akistick, yani sijui niseme akishikilia sehemu moja ambayo anaiamini hiyo hiyo hata kama anakufa. Kilichokuwa kinamfanya Stefano astahimili hayo mambo sio kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa, ni kwa sababu Stefano alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Stefano alikuwa amejithibitishia kuhusu yeye na Yesu. Ndio maana alikuwa tayari kufa, alikuwa tayari kuteketea, alikuwa tayari kuangamia. Naomba nimzungumzie pia Mtume Paulo. Alikuwa ameshika imani ya Kifarisayo. Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba mimi nilikuwa Farisayo mwana wa Farisayo.
Anasema mbele ya Masadukayo na Mafarisayo, mimi nilikuwa Farisayo, mwana wa Farisayo, nimesomea Ufarisayo. Sehemu nyingine anaambiwa Paulo, kusoma kwako kumekufanya uwe chizi. Alikuwa amesoma, anaabudu kweli kweli, lakini sikiliza, hakuwa mwabudu halisi. Alikuwa na elimu kubwa sana, alikuwa na elimu kubwa sana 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 sana. Alikuwa anaabudu kwa nguvu zote. Ndio maana wakati mwingine alipokutana na mtu anasema habari za Yesu, alikuwa yuko tayari amuue, anaandikiwa barua akakamate wote akafunge, kwa sababu wanataka kuabudu Mungu tofauti na wale wanavyojua. Sasa sikiliza, siku moja huyo jamaa aliyekuwa mwabudu akakutana na mtu anayefanya kuwa watu wawe waabudu halisi, Yesu Kristo. Unajua Yesu alichofanya? Akamwambia, unaniudhi wewe. Sasa tembea uende mpaka Dameski, huko unakoenda utakutana na mtu atakwambia utakachotaka kufanya. Sikia Paulo alipokutana na Anania, Anania hakuwa na maneno mengi, alichotaka ni kumgeuza Paulo awe mwabudu halisi, asiwe mtu wa, naweza nikasema asiwe mtu wa dini, kwa sababu alikuwa kwenye dini ya Kifarisayo, amebobea, amesoma na shika misingi ya Kifarisayo, lakini hakuwa mwabudu halisi. Sikiliza maneno ya Anania, anamwambia, Bwana yule uliyokutana naye njiani ameniambia nikuombee hapa upone, alafu ukabatizwe, alafu ujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo Paulo anakuwa mwabudu halisi. Tunamuona anafanya mambo maajabu sana ya kutisha. Anakuwa na ujasiri kiasi kwamba anapigwa, anafanya nini. Ndugu yangu, huwezi ukastahimili kwenye Ukristo au kwenye kumwabudu Mungu kama wewe ni mwabudu wa kawaida. Hauwezi. Hauwezi hata siku moja. Nia yangu siku ya leo, natamani usiwe kama watu wa Athene. Usiwe kama watu wa Athene walioambiwa unaabudu usichokijua. Usiwe kama watu wa Athene ambao walipuuza walipoambiwa habari za Yesu Kristo. Usiwe kama watu ambao hawako tayari. Kuna watu wengine walikuwa wanamwabudu mtu mmoja, alikuwa mchawi sana. Unaweza ukamsoma kwenye watu wa Samaria kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9. Wale watu walikuwa wamemkamata yule jamaa, anasema alifanya mambo mengi ya ajabu, wakasema huyu mtu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Wakaenda kumsikiliza. Lakini siku moja aliposhuka Filipo akamwambia, sikiliza, huyu jamaa mnayemsikiliza sio kweli. Wakati mwingine unaweza ukawa na mtu wa jirani yako au mtu wa kawaida anafanya miujiza na ishara za ajabu sana, mpaka ukahisi ni Mungu, ni Mungu mkubwa sana, huyu ni mtu ana uwezo wa Mungu, kumbe sio. Filipo alipofika alihubiri injili ya Yesu Kristo, wale watu wakamwona yule jamaa ni mwongo. Huwezi amini, wakati anahubiri wale watu walipokubali habari za Yesu Kristo, wakaenda wakabatizwa, wakajazwa, wakaja mitume wakawajaza nguvu. Yule jamaa naye alikubali, akasema na mimi sasa niko tayari. Yule jamaa alikuwa anaitwa Simon, Simon mchawi yule. Lakini watu walipoona ishara na maajabu walifikiri ni Mungu. Wakasema huyu ni mtu, ni uwezo mkuu, ni uwezo mkuu wa Mungu. Kumbe sio ukweli, alikuwa ni mchawi tu, na wakawa wanamsikiliza wanamwabudu. Alipofika Filipo, wote waligundua kwamba huyu jamaa alikuwa anatudanganya. Yeye mwenyewe alisalenda, akakuta kwamba uwezo wa Yesu Kristo ni uwezo mkubwa kuliko wa huyu jamaa. Sasa nisikilize, nataka ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, mimi ninachotaka ni kukufanya uwe mwabudu halisi. Ndani ya moyo wako kuanzia leo unaponisikia na siku zote unazonisikia, sahau kuhusu namna yoyote ya ibada unayoifanya. Sahau. Sikwambii uache, lakini nataka hiyo ibada ulikuwa mwabudu, sasa uongezee neno halisi. Ina maana umwabudu Mungu katika roho, upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukishajaza zile nguvu za Roho ambazo zinatokana na ufahamu wako, ukamwelewa Yesu Kristo ipasavyo, ndugu yangu, mambo mengine yatakuwa rahisi sana kwako, wala hautahangaika kama ambavyo unahangaika, wala hautahangaika kufanya chochote ambacho unakifanya leo. Kila kitu kitakuwa chini ya uwezo wako, kila kitu kitakuwa kinafanyika chini ya uwezo wako. Ndipo Yesu alipomwambia yule mama, sasa ipo, saa ipo, na sasa saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yesu wakati anazungumza hayo maneno alikuwa tayari anajua. Kitu cha kufurahisha sana ni kwamba yule mwanamke alimwambia hivi, najua kwamba yu haja Masihi aitwaye Kristo, na yeye atakapokuja atatufunulia mambo yote.
Kwa hiyo kwa ufupi, hata Wayahudi walikuwa wanajua kwamba mambo yote ambayo yamefichwa, ibada yote ya muhimu inayohitajika, ukweli wote atakapokuja Yesu Kristo atafunua huo ukweli. Nataka uwe mwabudu halisi, usiwe mwabudu. Narudia kusisitiza mambo yafuatayo. Mwabudu halisi au waabudu halisi sio watu wanaotoa sadaka sana. Waabudu halisi sio watu wanaoomba sana kama Kornelio. Waabudu halisi sio watu wanaotembea umbali mrefu kufata kanisa lilipo kama huyu towashi wa Kushi. Hapana. Waabudu halisi ni watu ambao wanamwabudu Mungu wakiwa ndani, kutoka ndani ya mioyo yao kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na wanaabudu kupitia Kristo Yesu ambaye ndiye kweli. Nje na hapo hamna chochote. Watu wote waliofanya kuwa waabudu halisi walikubali kutii neno la Mungu. Walikubali kutii neno la Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba, nimalizie kwa maneno mawili. Utakapotaka kuabudu halisi, kitu cha kwanza lazima umpokee Yesu Kristo. Utakapompokea Yesu Kristo ambaye alimwaga damu yake kuondoa dhambi, Yesu Kristo atakutakasa kwa imani. Baada ya kutakasa kwa imani, atakujaza, utabatizwa. Baada ya kubatizwa, utajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huo ndio ubatizo wa aina mbili ambao tunauzungumzia. Utabatizwa kwa maji na utabatizwa kwa Roho. Kwa hiyo utazaliwa kwa maji na utazaliwa kwa Roho, na hapo ndipo utakuwa umezaliwa mara ya pili, rafiki yangu mpenzi. Kwa ninachokuomba na ninachosisitiza ni kwamba hizi dakika ambazo umesikiliza zisiwe za bure. Kubali kubadilika kutoka kwenye mfumo fulani wa mazoea, mfumo fulani wa kutokuelewa unachokifanya, mfumo fulani wa kufanya kitu usichokijua, mfumo fulani wa kumwabudu Mungu katika kivuli na katika misingi isiyoeleweka. Basi na wewe utakuwa umegeuka na kuwa mwabudu halisi. Kwa siku ya leo naomba niishie hapo. Siku zinazokuja utapata mambo mengi sana ambayo yatakusaidia sana. Nitaomba kwa ajili yako ambayo umesikia neno hili. Kama pia utakuwa tayari kushiriki ya maombi, naomba utulie kwa unyenyekevu hapo ulipo. Baba yangu uliye mbinguni, Mungu uliyefanya dunia na vyote vilivyomo, Yesu Kristo wa Nazareti unayeishi milele, wewe unawatafuta watu wa kuabudu katika roho na kweli, si katika hali ya namna yoyote ile ya mazoea. E Bwana Mungu wa rehema, nimesema maneno yako haya katika masikio ya mtu huyo. E Mungu wa rehema, naomba nguvu zako zikamguse, ili wakati mwingine nitakapokuwa nikisema maneno yako Baba, yamkini yaendelee kujenga kitu ndani yake na kumbadilisha kutoka katika hali ya ibada ambayo haieleweki na kuja katika ibada ya uhalisia. Mungu wa rehema, najua unaweza kubadilisha moyo wa kila mtu. Ulimbadilisha Sauli, ukamfanya awe Paulo, akakuabudu katika kweli na nguvu zote. Bwana Yesu, namkabidhi huyu msikilizaji kwenye mkono wako ulio hodari. Ikiwa na jambo lolote ambalo linamtatiza, shughulika nalo, e Bwana Mungu wa rehema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Yesu Kristo, na unajidhihirisha katika ukuu na nguvu. Wenye magonjwa na amuru uzima uwe juu yao, ikiwa wameliamini neno hili na kulisadiki. Wenye tatizo lolote, Mungu naomba utembee pamoja na wao. Nguvu zako zifungue kila nira na vifungo vyote vya giza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, dakika hizi zikawe za ukombozi kwa mtu huyu, zikawe za uzima kwa mtu huyu, zikawe za afya kwa mtu huyu, na sauti hii ikatengeneze nguvu ndani yake, na shauku yake ikawe wazi katika jina la Yesu Kristo. Amen.